Hifadhi ya Nashulai ni hifadhi iliyo katika eneo la Sekenani na ina ukubwa wa ekari 4320 na inamilikiwa na wanajamii 63 ambao wanaishi ndani. Hifadhi hii ina wingi wa wanyamapori. Kila pembe utawapata wanyama mbalimbali. Familia zinazoishi hapa na ambazo zimekuwa zikitegemea utalii ili kujikimu kimaisha zimeathirika pakubwa na janga la korona. Jamii hizi huishi pamoja na wanyamapori. Hata hivyo, kwa muda wa miezi 4 sasa, Nelson Ndoyia ambaye ni mmoja wa wanajamii hapa amelazimika kuwafaa wenzake kwa kutoa chakula cha msaada kila wiki.
Tumepata chakula kwa ajili ya raia na tumepata chakula smart na tumepata kwa mwezi 4.
Nimepata sukari, nimepata sabuni, nimepata marakwe, nimepata kila kitu.
Initially we were just targeting about 3,000 members of Nashulai, but being Maasai that we are, we cannot eat alone while our neighbors are hungry. So we extended the program to cover 12,000 people, about 1,200 households.
Tulikuwa tunataka kusensitize the community about coronavirus. Twende tuwaambie waoshe mikono, wavae mask, wa keep social distance. Lakini baadaye tukaona tukienda kuambia hawa watu waoshe mikono na tukiambia wavae mask, tuwaambie wa keep social distance na hawana chakula, watatusikia kweli?
Hakuna kitu ilikuwa inaendelea. Kwa hivyo inaonekana ilikuwa imeaffect kila kitu, hata conservancy. Lakini wanyama tu ndio haja affect kwa sababu anakula nyasi, lakini binadamu kama sio hiyo msaada, ingekuwa sasa iko watu wako na njaa sana.
Hata hivyo, wanajamii hao wamejitwika jukumu la kusafisha na kunadhifisha mto Sekenani unaopitia ndani ya hifadhi. Shughuli hiyo ya kusafisha mto inatekelezwa na wamama zaidi ya 100. Rundo hili la taka lilitolewa mtoni.
Kutotoa chafu iko anaona pale mpaka anapanga nyumba ya kuweka nini hiyo, kila chafu kabisa. Hata sasa anaingia hiyo mtoni unakuwa sawa, unakuwa sawa kabisa.
Sekenani River flows almost from the hills this side down over 10 kilometers, joining the Talek River. But along the way, it passes through the Sekenani town, where and many other camps as it flows down, and there's a lot of pollution.
Wanaume nao pia wamejitwika jukumu la kupanda miti kando kando mwa mto ili kuzuia mmomonyoko wa udongo pamoja na kuhifadhi mazingira.
We have divided this into two components, planting bamboos, which are along the sides of the river, and also where the river starts, the watershed areas, and also planting indigenous trees a bit further inside the conservancy so that the vegetation cover can come back.
It's a very important tributary which gives water to the Talek River, which goes into the Mara River, and the Mara River is the lifeline of the Masai Mara and Serengeti ecosystem. If we leave it to die, then it will deal a blow to the entire Mara Serengeti conservation.
Wakati huo huo, hifadhi hii imebuni mradi wa kuwasaidia vijana wa kutengeneza bidhaa mbalimbali kama vile sabuni, sanitizer, miongoni mwa vifaa vingine.
We empower communities to start their own small industries using the very resources that God has put within the environment and using the very tools that they can find in their homes.
Lakini tulivutiwa na sabuni hii ambayo hutengenezwa kutoka kwa kinyesi cha ndovu.
The elephants eat a lot of herbs that are medicinal, and the dung has medicinal value. But most of the time you find that there are things that we despise, the things that we don't take, that we take for granted. Say, for example, dung. When you tell somebody that there is value in dung, they'll tell you that that is insane. But when you look at it critically, there is a lot of value in that dung. So we are taking advantage of that nutritional value because some of the herbs that the elephants eat have beneficial properties to the skin.
So they have anti-inflammatory, antibacterial, antifungal properties. So that's what we're taking advantage of. So we've come up with an elephant dung soap, which is a bar soap that can be used for the body and for the face. Now we have a lot of people, especially our sisters who are suffering with, who have challenges with acne. So this soap comes in to be able to assist that.
Bidhaa hizi huuzwa ili kusaidia vijana hawa pamoja na jamii kujimudu kiuchumi. Kando na kuwapa vijana hawa ujuzi wa kutengeza bidhaa ambazo wanaweza kuuza ili kujikimu kimaisha, mradi huu pia unaangazia umuhimu wa kuhifadhi mazingira katika eneo hili kwa minajili ya vizazi vijavyo. Dan Kaburu, K24, Sekenani katika kaunti ya Narok.